Chaneli yangu hii ya B12 Active TV. Leo tunaenda kuangalia mada ambayo inahusu kipaji cha mtoto. Lakini pia awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na uzima ambayo ametujalia mimi na wewe kuendelea kupumua na kuishi. Lakini pia nakupongeza wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yangu hii ya B12 Active TV kwa kuendelea kuwa pamoja nami na kuendelea kunisapoti kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia usisahau kusubscribe na kugonga alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinakufikia. Mada yetu ya leo inajikita zaidi mtambue mtoto huyu ili uweze kukuza kipaji chake. Katika kuangalia mada yetu hii ya mtambue mtoto huyu ili kukuza kipaji chake, tumeanza kugawa vipengele hivi vya mtoto katika nyanja kuu nne. Hatua ya kwanza tumeangalia mtoto wa miaka 0 mpaka miaka 3. Lakini hatua ya pili tumeangalia mtoto wa miaka 3 mpaka miaka 7. Pamoja na hayo tumeangalia kipengele cha tatu ambacho kinagusa mtoto wa miaka 8 mpaka miaka 13 na mtoto wa miaka 14 na hadi miaka 18. Katika kuangalia vipengele hivyo tunaanza na mtoto wa miaka 3 mpaka miaka 0 mpaka miaka 3. Mara nyingi tuangalie sifa za mtoto huyu. Mtoto huyu anajifunza kwa kutembea, anajifunza kutembea, kushika vitu, kuchezea vitu pamoja na kuharibu vitu mbalimbali. Kwa hiyo ujifunzaji wake umejengeka katika namna ya kutembea, kushika vitu, kuchezea vitu pamoja na kuharibu vitu. Kwa hiyo anapokuwa ameharibu kitu fulani, wewe usitumie nguvu kubwa sana kumkaripia. Anapokuwa anajifunza katika makuzi yake, usitumie nguvu sana kuanza kumuonya mtoto huyo. Ukitumia nguvu kubwa, maana yake utamharibia future yake ya ujifunzaji. Kwa anapokuwa ameshika kitu usimfokee, na ukimfokea atashindwa kujifunza, lakini pia atakuwa mwoga na mwenye hofu na mshtuko mkubwa sana. Kwa hiyo inawezekana ikamharibia ule mwendelezo wa ujifunzaji wa vitu ambavyo kila wakati anakuwa anaviona katika hali ya kawaida katika mazingira ya kila siku. Kwa hiyo kama ameshaharibu kitu inatosha, jitahidi kumsamehe, na inawezekana kwa sababu ameshaharibu kukirudisha kitu hicho haitawezekana. Kwa hiyo jitahidi kuwa tu mvumilivu, msamehe, ikiwezekana mpongeze kwa hatua anayochukua ili kujifunza, kwa sababu yeye hajui kitu chochote anachokifanya. Badala yake katika kufanya vitu hivyo na anajikuta ameharibu au amefanya kitu ambacho ni kizuri zaidi au ni kibaya zaidi. Kwa hiyo ambacho nitakuwa kufanya, muendelezee kipaji chake, muendelezee kujiamini na sio kumfokea wala kumkaripia. Ukimfanyia hivyo mara kwa mara utamjengea kuwa mjinga, utamjengea kuwa mtu ambaye sio mdadisi, lakini pia utakuwa unaua kipaji chake cha kila siku. Tuangalie mtoto wa miaka 3 hadi miaka 7. Hawa wameanza kuelewa vitu na ni wadadisi sana. Mara nyingi wanataka kujaribu kila kitu kwa kufanya kwa vitendo au kwa kushika na kufanya kwa namna moja ama nyingine. Anajifunza kwa kutumia milango yote mitano ya fahamu. Kwa mfano, anaweza akawa anatumia ngozi kwa ajili ya kuhisi, anaweza akatumia pua kwa ajili ya kunusa, lakini pia anaweza akatumia ulimi ili aonje, na anaweza kutumia masikio ili asikie, na anaweza kutumia macho ili aweze kuona. Kwa hiyo anataka kujua kila kitu kwa undani zaidi, na mara nyingi mtoto wa umri huu huwa ana maswali mengi zaidi. Kwa mfundishe kwa unyenyekevu mtoto wa umri huu, na ukaribu, umuoneshe ukaribu uliojaa upendo, atakuelewa vizuri zaidi kuliko kumkaripia na kutumia jazba na hasira ambazo zimepita kiasi. Mpe vichezeo kama makopo, midori, vitambaa, mpira, baiskeli kama zipo na kadhalika. Vitu hivyo vyote vitamjengea uwezo wa kuweza kujifunza vitu mbalimbali kwa muda mfupi, na inawezekana akawa ni mtoto bora zaidi miongoni mwa watoto ambao watakapofika shuleni kujifunza, basi tukaona ni mtoto ambaye ana werevu wa hali ya juu kuliko yule ambaye kila akishika kitu anakaripiwa. Huyu ni mtoto wa miaka 3 mpaka miaka 7. Tuangalie mtoto wa miaka 8 mpaka 13 ana sifa zipi? Moja, mtoto huyu huwa anatambua jema na baya. Mtoto wa miaka 8 mpaka 13, na mara nyingi ukiangalia kwenye level ya madarasa huyu utamkuta yuko kuanzia darasa la 4 mpaka kwenye darasa la 7. Kwa hiyo huyu huwa anatambua kitu chema na kitu kibaya.
Lakini pia mfundishe sana mambo ya Mungu kulingana na dini yake. Usimwache akapotea, maanake hapa ni umri wa makuzi. Anapokuwa anajifunza maneno ya Mungu yanamkaa ndani yake na anatengeneza hofu ya Mungu, na anaweza kuwa anaishi vizuri kadri anavyozidi kukua, kabla hajaharibika mapema, mpaka baadaye mwenyewe atakapopima mambo akaona kwamba je, hiki kitu kwangu ni sahihi au sio sahihi. Lakini kwa wakati huo jitahidi unamjenga katika mambo ya Mungu, muhimize kusali, lakini pia muhimize kuomba, muhimize na mjulishe juu ya dhambi na madhara ya dhambi. Mfundishe heri kama ni kitu gani ambacho anaweza kufanya kikawa ni kizuri zaidi kwenye jamii, lakini katika maisha yake, na ni kitu gani akifanya katika maisha yake kinaweza kuwa ni kibaya, ili aweze kutambua mambo hayo. Inawezekana ukimjulisha akajua, na mara nyingi mtu anaweza kuwa anafanya vitu wewe ukahisi anajua, kumbe hajui na haelewi, lakini ukimfundisha akaelewa, basi anaweza kaviacha. Lakini mpangie ratiba na hakikisha anaifuata anapokuwa nyumbani. Mpe uhuru afanye mambo yake akiwa nyumbani, lakini anapokuwa ametoka hakikisha umempa muda wa kutumia ili aweze kuwa amerudi nyumbani. Hii inaepusha vitu mbalimbali, kwamba anajua nikichelewa inawezekana likanitokea jambo fulani ambalo inawezekana sio zuri sana, au baba anaweza kaniadhibu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo akizoea katika maisha hayo, basi atakuwa yuko very punctual na atafanya mambo yake kwa utaratibu mzuri. Mfanye akupende, akuheshimu, akuthamini na muweke karibu kwa kumpa zawadi mbalimbali, kumfanya awe karibu na wewe kwa maongezi, na umpe nafasi ya yeye kukwambia yale ambayo anahisi yanaweza kuwa yanamuumiza. Lakini pia mpe nafasi ya kumsikiliza. Usiwe mwongeaji peke yako sana unapokuwa uko naye, kwamba wewe unampa tu ushauri nasaha, wakati mwingine msikilize, Mpe nafasi ya kumsikiliza. Inawezekana kuna kitu ambacho anaweza akakwambia na kikawa kina manufaa fulani ya kumbadilisha yeye au kubadilisha hata namna utakapokuwa unaongea naye kila wakati. Usimwache ajiongoze peke yake, maana yake ataharibika mapema au ataharibikiwa mapema. Lakini kama anataka, mara nyingi mtoto huyu kumbuka, anataka vitu kwa vitendo. Kwa hiyo anajipima nguvu, anapenda kujipima nguvu na yupo radhi afanye kitu chochote kile kizuri au kibaya ili aweze kujipima kama yeye ana uwezo kiasi gani. Kwa wakati huo mjulishe madhara ya ubaya na madhara ya uzuri, au mjulishe wema ambao ataufanya kwamba una faida zipi, lakini pia akifanya ubaya atakuwa na hasara zipi. Ukimjulisha mambo hayo, inawezekana ukawa umemsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Tuangalie mtoto wa miaka 14 mpaka miaka 18. Mara nyingi watoto hawa wa umri wa miaka 14 mpaka 18 wako shule, wako sekondari. Lakini pia ni kipindi ambacho mara nyingi watoto wengi huwa wanaharibika sana. Watoto wengi wanaharibika zaidi wakiwa kidato cha kwanza, kidato cha pili na hasa kidato cha tatu. Ukiona mtoto ameweza kuvuka salama katika muda huo, na wengine wanaharibika pale wanapokuwa wanakaribia kumaliza elimu yao ya sekondari. Kwa mtoto ukiweza kumlinda akakuwa katika maadili mema katika kipindi hiki, basi inawezekana hata baadaye hatasumbua katika malezi yake. Kwa watoto hawa hukutana na wanafunzi wageni wanaoweza mara nyingi kubadilisha mustakabali wa maisha ya wanafunzi husika au mtu husika, na huanza tabia haribifu kwa vitendo. Mara nyingi watoto hawa wanaweza kujiingiza kwenye masuala ya mahusiano na kufanya ngono, kuvuta bangi na kujiunga na vikundi mbalimbali ambavyo wakati mwingine vinaweza vikawa vinaathiri mustakabali wa maisha yao. Kwa hiyo mara nyingi mishipa ya mhemko humfanya aone kuitawala dunia, maana ni wakati wa mwili kubadilika, kumbuke hilo. Lakini pia mara nyingi anatamani kujua vitu vingi, Lakini pia hiki ni kipindi cha hatari kwa binti au kijana. Anahitaji msaada wa kimnasaha, umpe ushauri nasaha, ukae naye na umshauri ushauri ambao unawezekana na unaendana na malezi bora, namna gani aweze kuishi, namna gani anaheshimika na kadhalika. Sasa utafanyaje ili uweze kuwasaidia watoto wote wa makundi yote au manne ambayo tumeyataja? Jambo la kwanza, lazima kuna kipengele ambacho nitakuwa tukifahamu, kumsikiliza na kumsaidia mtoto kufanya yafuatayo. Moja, mshirikishe mipango ya familia, mwambie asipoisimamia yeye na tena kwa nidhamu, basi familia itakosa maendeleo bila yeye, bila mchango wake.
Kwa hiyo mshirikishe mipango ya familia, lakini mwambie kwamba asiposimama yeye akatekeleza hiyo mipango ya familia, inawezekana familia isipate maendeleo yale yanayohitajika, ili ajiandae kisaikolojia kwamba mimi ni kiongozi katika familia, kwa hiyo sitafanya mchezo, sitafanya mambo ambayo hayafai. Na kitu kingine, mwambie nguzo ya mafanikio ni nidhamu, na yeye akidumisha nidhamu, basi anaweza akafikisha familia sehemu ambayo ni sahihi zaidi. Kwa hiyo hiyo itamsaidia yeye kuepukana na matendo ambayo ni maovu zaidi. Lakini pia mwambie ukweli kuhusu mahusiano na faida na hasara zake, pamoja na hasara za makundi mabaya ambayo akijiunga nayo yanaweza kumletea madhara. Na ikiwezekana mpe mfano wa makundi hayo, kama ni wavuta bangi, kama ni wahuni wa mtaani, kama labda ni watu wanaopenda sana masuala ya mapenzi na kadhalika, namna gani ataweza kuepukana nayo, na akitambua matendo hayo, namna gani aweza kuepukana nayo na akafanya mambo ya msingi. Mwelekeze mitego ya wavulana au wasichana wenye ulaghai kwa nia ya kuharibu maisha yake. Akishajua hayo, basi hao marafiki aweze kuepukana nao, na hiyo itamsaidia yeye kuweza kuwa vizuri. Lakini mwambie asiwe mtu wa kualikwa mahali na kwenda bila utafiti au kujiridhisha usalama wa maisha yake. Anaweza kaalikwa njoo nyumbani. Siku hizi kuna msemo unaitwa ghetto. Kwa mtu anaalikwa ni msichana, njoo bwana tukasomee ghetto. Labda ni wale wanaoishi mbali labda na nyumbani. Msichana bila kujua anaenda kule. Inawezekana siku ya kwanza akasoma salama, siku ya pili, siku ya tatu, lakini mwisho wa siku akajikuta kwenye madhara, aidha akajikuta amepata ujauzito, lakini pia anaweza akajikuta amepata magonjwa na kadhalika. Vitu hivyo vyote lazima mueleze, usimfiche, maana huyo ni mwanao. Mficha uchi hazae. Na maana yake ni kwamba unaweza kumtengenezea mazingira ambayo wewe unahisi kama unamlinda au huwezi ukamwambia vitu vya msingi, kumbe unamharibu zaidi. Lakini hitimisho, jitahidi umpe nafasi na umpe muda, mshirikishe utaratibu na ratiba za nyumbani au katika familia. Mwambie umuhimu wake katika familia hiyo, atambue kwamba yeye ni muhimu na yeye anawajibika kuweza kuitunza familia hiyo. Kwa ili anapokuwa anakuwa, na hata kama akija kufanya kitu kibaya, basi nafsi yake imhukumu au imsute, ikiwezekana aache kabisa kufanya kitu hicho. Ukimwahidi jambo lolote, hakikisha unalitekeleza kwa wakati na kwa ukamilifu. Usiwe mtu wa kuahidi na usitekeleze, ukamjengea kwamba watu huwa ni waongo na yeye akajikuta amebeba tabia ya uongo katika maisha ya makuzi yake. Lakini pia cheza naye, kimbia naye, imba naye, ongea naye na kadhalika, na matendo mengine kama hayo, ili uweze kumweka karibu inapotokea jambo lolote. Ukimweka kuwa kama rafiki, inapotokea jambo lolote baya linaloweza kuwa linamsumbua, basi aweze kukwambia kwa muda mfupi. Lakini mfanye awe rafiki wa ndani, akupe siri zake na viashiria vya kila jambo linaloweza kuathiri maisha na mustakabali wa maendeleo ya makuzi yake. Kwa hiyo ukimfanya kuwa rafiki, basi atakuwa ni mwepesi wa kukwambia kila jambo analoliona katika maisha ya kila siku. Jitahidi kufanya sala naye, fanya sala na yeye, lakini omba na yeye, sali naye, na ikiwezekana kwa sauti asikie maneno unayoyatumia, ili ikiwezekana ajifunze katika hayo, yakae ndani yake. Mjengee masuala ya mahusiano ya yeye na Mungu, ili aweze kuwa ni mtoto mwenye nidhamu zaidi katika jamii. Baada ya kuzungumza hayo, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, nikuombe tena usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kila ambacho utaona kwamba kiko sawa, kile ambacho utaona kwamba nataka kutoa ushauri na kukaribisha sana. Lakini sambaza video hii ili wote tuweze kuipata. Gonga alama ya kengele, subscribe, nitakushukuru sana. I salute to you. Asante.